Tuko Aiport hapa katika mapokezi ya mwili wa marehemu Karina almaarufu hivyo, lakini kwa majina anaitwa Hawa. BONGO 24 na Habari Jamii, tukasema tuzungumze na Tazi hapa, tuelezee habari za kwa sababu achie kupita kwake, achie kupata matibabu, pia tuzungumze naye mawili matatu kuhusiana na swala hili, lakini kubwa zaidi Mungu ailaze roho ya marehemu Karina mahali pema peponi. Tazi, habari ya wewe?
Salama, kwema, poleni na kazi, poleni kwa majukumu.
Kama kwanza pole asante pole na msiba.
Mimi nishapoa, nashukuru Mungu. Sijui na wewe pole pia, na wewe tupo pamoja hapa. Yeah.
Alhamdulillah tumepoa.
Ndio.
Sawa, mi kwanza kilichonileta cha kwanza mpaka kuzungumza na wewe kuhusiana na mganga mwenzako Dr. Manyaunyau. Tulifanya naye mahojiano sisi BONGO 24 kuhusiana na habari za Karina na nini. Kwa upande wake kwanza akasema wewe ulishindwa kwenye kumtibia na ulidanganya kwamba unaweza kumtibia hali ya kuwa ulikuwa huwezi. Manake ulienda kinyume ili tukuvuta wateja kwamba wewe ni mganga wa uongo. Tuanze na hilo kwa upande wa Manyaunyau kuzungumzia hivyo.
Sasa kwanza tunavyomuongelea hapa na ulivyomuongelea, alikuwa kashapotea, ujue tunamrudisha mjini. Ngoja tumrudishe mjini, lakini tusimuamini kwa sababu kwanza usiseme Dr. Manyaunyau sio Dr. Blaza. Ukitaka siri zake nitafute mimi private. Nikiongea kwenye media dunia itanyosha mikono juu. Sawa? Sio mganga. Na kama ni mganga, serikali ya Mama Samia inipe wagonjwa 20, apewe wagonjwa hawa. Sasa mimi nataka hawa wagonjwa wapate afadhali au ndani ya siku mbili wapone. Manyaunyau hata dawa ya kukutia usingizi labda aende pharmacy akanunue. Mimi namjua A to Z toka Kiwalani, anaonyesha mabanda ya sinema shilingi 100 100. Wale mapaka wanachinjwa, wale ni wasindano. Na wale wabibi aliokuwa anawapangia anawaambia watrendi wazuge kama wametolewa uchawi, akiwa amekodi migambo na sungusungu kwa ajili ya kudefense, yani kama watu wa kitaaruki wajifanye wanawachukua. Michezo ile kwa dunia ya leo huwezi kumletea mtu. Sasa kile kimbunga kikicheza vile, mimi ninatoa nyumba yangu, nilishasema milioni 900 iko Mbezi. Kicheze kile vile afu kikatwe, kama kina kitu achukue nyumba yangu ya milioni 900 Mbezi. Maigizo yanaisha blaza.
Unataka kuniambia kwenye kibuyu labda kuna mota,
Kuna mota na ule usinga una kibatani. Mimi naongea mbele ya serikali. Kama serikali inaniona mimi namzushia yule, ije inikamate itaifishe mali zangu zote. Kama kile kibuyu kile hakina mota, na kama kina mota mali zake tuchukue. Yani akilete kichezecheze tu vile, anakitaki nini?
kimbunga, sijui
Kimbunga kichezecheze afu tuambie sawa kimeshacheza, tukikate. Kama hakina mota achukue nyumba yangu ya milioni 900 na eka yangu 12 nampa. Hiyo michezo ya kudanganya watu, ya kutapeli watu, dunia ya leo huwezi kuendelea. Ndio maana hapa Bongo hana mteja hata huyu, anaenda kuwapiga Ulaya, anarudi kutumia. Sisi tunakubali, lakini dawa hana. Na mimi sitaki kuongea sana, kama yeye ni mganga kweli, mimi ndiye ninamnyima usingizi, natoa siri zake, aniroge.
vipi,
Sasa sinamjua. Unataka siri zake zingine?
chochote.
Ah, baba tutamwaibisha, tumstiri mwanaume mwenzetu yule.
Sasa ili Watanzania waamini kwa wanachokisema kwamba kweli yule ni unajua siri zake nyingi na sio mganga, tupe zozote.
Sasa nisikilize kwa makini. Tunaenda simple tu. Atokee mtu yoyote, achana cha wake wa kuigiza, aje asema Nyaunyau kanipa dawa kapona. Mimi sio kumpa mtu dawa. Mimi ushahidi naelekeza dawa na watu wanapona. Manyaunyau mimi ndiye aneniiga. Alikuwa wapi aonyeshi dawa? Mimi sasa hivi naonyesha dawa, anaiga na wenzie wanaiga, umeelewa? Kwa hiyo mimi ndiye mwalimu wake, akubali akatae, namzidi kuongea, namzidi zambi, namzidi mali. Sawa blaza? Sijui unanielewa? Nahisi hata zambi inaweza kuwa namzidi yule jamaa, na ndio maana ananionea wivu.
Sababu gani? Nataka kuniambia Dr. Manyaunyau labda ana wivu kwa kipi? Kwa sababu yeye anasema ana fedha, anaonesha manyumba.
Sikiliza, akisema ana fedha, wewe niite mimi na yeye tukae, una fedha hii nyumba ya kwako atuonyeshe karatasi blaza. Mimi naweza nikaenda kwenye gorofa la Bakhresa nikapiga picha nikasema langu inshu makaratasi. Afu dunia sasa hivi kiganjani, unatuambia nyumba yako, ukituonyesha dokumenti, tukiingia kwenye simu tunajua jina lako kweli. Hayo maigizo ya mitandao blaza sio maisha halisi, na ndio maana wataalamu wengi wanachuja kwa sababu wana pretend uganga mpaka maisha. Unanielewa bro? Kama alishawaibia watu huko nyuma sawa, ila alikosea kujiwekeza.
Alileta starehe. Kwa hiyo vijana tunaojituma, tumejiinvest, anatuonea wivu maneno prr, yule muangalia hata akiwa kwenye mitandao asiponiongelea mimi like moja mbili, akiniongelea mimi tu
Ameumwa, sidhani kama kuna chombo chochote cha hospitali ambacho hakijui ameugua sana.
Kwa hiyo mimi ndio ticha wake na ninapenda aniongelee, na kama hivi namuongelea namrudisha mjini kwa sababu alikuwa amepotea blaza, hata hela ya kula anakosa. Kwa hata hela ya kula anakosa.
Manyaunyau.
Kwa hiyo mimi nikimuongelea kidogo hata watu wamjue jue kidogo, hata waende pale awape hata dawa ya tumbo.
I think kwenye suala la serikali sidhani kama
Ashe kukuombaga ushauri wa dawa?
Sio dawa.
inapambana kwa Karina tu peke yake.
Mimi Manyaunyau na hapa mbele ya Mwenyezi Mungu kibla na langu hapa.
Inafanya vizuri kwa upande wao pale wanapohitajika kusaidia, lakini mimi shukrani za dhati nizipeleke, tukiachana na serikali, nizipeleke kwa Watanzania, Watanzania ambao hakujui, umeelewa vizuri, hujawahi msaidia serikali.
Mimi nishampa dawa akauza Ulaya. Asema mimi sinaga ushamba kurekodi, na mpaka akaa ananiambia da, mdogo wangu wewe una mkono wa dawa. Shida dhuluma, si ndio maana tunagombana? Shida dhuluma. Mimi nakupa dawa unafanikiwa. Uko Ulaya unaweza kuwa unamfanyia mtu unapata dola 5,000 6,000. Kwa nini usinipe hata dola 200 nidanganye kama fala?
Obviously ni labda naweza nikasema labda ni jukumu, unajua ile ni mwananchi, utampeleka wapi?
Wewe hela yangu tena imeenda imerudi, imeenda imerudi. Tukiangalia hakuna unalofanya.
Ndio kishafika kwenye serikali kaomba, una jibu.
Ukitaka mwingine nenda kamoji familia yako iko wapi? Sasa tuache huko.
Serikali ina hela labda, si ndio? Lakini kuna hawa ambao
Yule mwanaume mwenzangu nimekwambia, sitaki kuongea mengi na
Ndio.
hawakujui na hawachoki kukuchangia.
kifua. Tuache tuongee msingi.
Ni kweli ulishindwa kumtibia Karina kama ambavyo yeye aliongea?
Mwenyezi Mungu amnusuru, amlaze mahali pema peponi. Lakini alipata watu ambao walijitoa kwa ajili yake.
Hizo ni kiki za kuingia mjini. Mimi nimeweza na Karina nimemtibia na mpaka anaenda kuwekewa lea kwa sababu swala lake lilienda kihospitali, alikuwa kafanyiwa operation.
That means kwamba watu wengi walitamani huyu mtoto apone, na ndio maana mtu aliweza kutoa hela yake. Mimi kabla sijaja hapa nilikuwa City, kuna dada aliniambia, unajua katika mtu ambaye nilikuwa nikitoa hata hela yangu Esha hainiumi, basi ni Karina.
Ili ile nyama na utumbo usigusane, ni lazima aende India au South Africa kuwekewa lea. Ndio hicho kilichobaki. Unanielewa? Sasa mimi hawa nimeanza kumtibia mpaka akawa strong, tunapiga story, tunaongea, shahidi dada yake wanakuja hadi kwangu.
Mi Esha sina Instagram, sina Facebook, lakini eti niliona tu YouTube nikajikuta tu namchangia.
Kwa hiyo yule akiongea watu wenye akili wanamuona huyu chizi nini?
Kwa hiyo mimi shukurani za dhati, najua anayetakiwa kushukuriwa wa kwanza ni Mwenyezi Mungu, huyo haina ubishi.
Anabwabwaja. Uone sasa hivi kama anaweuka, aoni hata analoliongea. Kitu kilichofanyika Mwenyezi Mungu kampenda zaidi, unaelewa? Na mimi hawa angeletwa kabla hajapelekwa hospitali yoyote.
Lakini tukiitoa serikali, Watanzania ni watu ambao jamani, sisi tunapendana sana, iwe kwenye hali nzuri, kwenye hali mbaya, mtu anajitoa kama anakujua.
Mimi hawa leo ningekuwa hapa naongea, hawa ananishukuru mpaka kiama. Ila kwa sababu swala lilienda kihospitali, limeenda kihospitali na ilitakiwa awekewe kwa sababu tayari alikuwa na operation. Ili swala la kuondoka Mwenyezi Mungu mwenyewe tumwachie.
Imagine kuna mtu ambaye anaishi chini ya 5,000 lakini akisikia swala la huyu mtoto aliweza kutoa.
Lakini kama leo angekuwa hapa hawa, alikuwa ni safi. Maagano yote ya kichawi nilifunga na nilimwambia ukweli, hawa anajua, hata mdogo wake nahisi anajua nilichosema.
Kwa hiyo Mwenyezi Mungu awabariki wote, atubariki sisi wote ambao tulijitoa aidha kwa mali ama kwa ushauri.
Mimi ni mtu ambaye nimenyooka. Kwa hiyo hata ukisema uvingilishe kuongea uongo, uongo unakufa, ukweli unaishi.
Kwa serikali mimi kiukweli siwezi kusema kwamba nishukuru sana, kwa sababu
Sawa blaza?
Ikitokea amekuja leo kwa sababu ni msiba huu ni wa wote, na nyinyi mna maneno mengi sana mitandaoni,
inafanya, yani inafanya sio kwa Karina tu, ni vile tu wengine hawana
Yule
mtasalimiana?
majina.
hawezi kuja, ananiogopa.
Kwa hiyo nahisi kwamba inatimiza wajibu wake.
Yaani mimi nikiwepo hapa hawezi kuja, ananiogopa.
Kwa hiyo kwa hilo kongole, kwa sababu ni wajibu wao kusaidia wananchi wao, kama vile sisi ilivyokuwa wajibu wetu kutoa kodi ili hii nchi iendelee.
Nishamkimbizaga na risasi. Kama uongo kamuoji. Sasa yeye ana tabia moja, akiona mambo yamekuwa mazito anapiga simu kuwaita waandishi wa habari. Mimi ni nyota ja, waandishi wa habari siiti nafatwa.
Pokea simu.
Kwa hiyo yeye anatumia nguvu, mimi natumia nguvu kidogo tu, alafu namnyoosha. Mimi namnyosha, situmii nguvu. Sasa hivi washamdharau, ni kama mjinga mjinga, hata kwenye mitandao anafaa vitu vya kitotototo totototo tu.
Huenda labda kwa sababu ulimkimbiza na hiyo risasi ndo anakuogopa.
Sio kuniogopa, ananijua mimi dakika mbili mbele. Kwa sababu gani? Nimenyooka. Ukizingua na kuzingua, ukiniheshimu na kuheshimu.
My dear, nikwambie
Yule ana wivu afu ana roho mbaya, na alikuwa anaamini katika tasnia ya uganga anaweza kuwa yeye ana maendeleo kuliko wengine.
kuna maiti inaweza
Sasa alivyokuja kupata uhalisia akajizalau.
sikutamani kuliongelea hili, lakini acha niliongelee.
Kwa hiyo ndio maana anakunja.
Mimi mamangu alizikwa na
Na bahati nzuri mimi nina watu naaminiwa, kwa sababu dawa ninazotoa zinawasaidia watu.
mpaka leo mimi silijui kaburi la mamangu lilipo.
Mimi nitakuwa maskini?
Kwa hiyo haijalishi.
Nitashindwa kuaminiwa? Hicho ndicho kinachomuuma na watu wake ambao wanawajua yeye. Uaminifu ni utajiri blaza.
Anaingia sana live na kukuzungumzia.
Yeye ana muda wa kuingia live. Mimi muda mwingi niko na wagonjwa. Hebu njoo Pugu pale. Na wagonjwa wamekaa wiki mbili, mwezi hawajaniona. Unanielewa blaza? Anafanya makazi saa ngapi? Kuanzia saa 2 mpaka saa 12. Ile foleni unakuta mtu bado hajaingia, kwa hiyo inabidi asubiri. Mimi nina hekalu watu wanalala. Sasa yule manyaunyau si anakaa kwenye maji machafu pale. Taji yeye angekuwa ni mganga kweli, si angekuwa na maendeleo kuliko mimi. Anaonyesha magorofa ambayo sio ya kwake, ya watu. Anaenda kufanya zindiko, anaonyesha, mwambie atupe karatasi. Mimi njoo siku yote tukimaliza msiba, njoo nikuonyeshe karatasi, hati kila kitu mpaka ya mahusiano ya serikali ya mtaa. Mimi nimenyooka. Umeelewa? Yule mburi kumdomo, maajabu ana. Umeelewa? Hata ile naenda Ulaya, naenda Canada, mtu anaenda Shinyanga, Kagera, anakuja kutupestia picha ambayo
Usiniambie
sasa unataka siri za kambi? Mtu ninaenda tarehe 5 baba airport, ni picha ambazo unaona mimi niko airport hapa.
kazi bana. Bosi hadi uko airport.
Naweza nikachukua picha, naenda kuchukua kago, nikakwambia naenda kuchukua dhahabu zangu. Wewe utajua mimi nakudanganya. Yale ni matukio ambayo mtu anakuwa na rekodi zake hata airport za huko, sawa, anafanya kuyarudisha, kuedit tarehe, Na kuanza kuongea. Hiyo michezo tunaijua. Kwani wewe ulijua kwamba yule paka wale waga wanapigwa sindano? Wewe ulijua kile kibuyu kinakuaga na mota? Si mimi ndo nakusanua? Sasa mimi ninayo makubwa nikiyapiga hayo. Akawi kwenda polisi, anakimbiliaga polisi na kwanza kuniambia mdogo wangu njoo turekodi, njoo turekodi, jifanye unaniomba msamaha.
Ile kumbe mlifanya.
Nimekula milioni hizi. Na kijana wake mmoja mrefu mrefu alikuwa anarekodi yule. Nimekula milioni hizi. Mdogo wangu njoo bana tujifanye unaniomba samani. Sasa jinsi alivyo mjinga, ripota wa mchongo huyu kijana anatafuta maisha TikTok huyu, ripota mchongo. Eti anampigia simu anamtishia. Hemu njoo hapa, njoo nisafishe, jifanye unaomba samani, muulize ripota. Nikamwambia ripota, hiyo usingeitoa, huyo ni kolo tu. Ripota akasema mimi niliogopa nikatoa, nikamwambia acha iende. Lakini sisi tunamjua, ana maajabu yoyote. Yaani mpaka watu washamdharau.
Si mganga.
Kama ana uganga, achukue ile nyumba yangu ya milioni 900 Mbezi. Alafu uganga unajua ujifichi. Mimi ni angekuwa mganga jinsi ninavyomsumbua angekuwa shaniroga. Yaani yule ana uganga labda wa maigizo, sio uganga wenyewe.
Kwa mganga ashakuroga.
Ninamnyima la wewe. Ninamnyima la wewe. Aya ya. Dakika sifuri tu akiwa live lazima nizungumzie. Yaani yule mpaka ananiotaga.
Sasa thibitisha kwa mashabiki wako Tazi, kwa sababu kadri ambavyo mnajibizana, naamini wateja wenu ndio huwa wanaamua
Mimi nataka niseme kitu kimoja. Yule bwana kama hapa leo nimemjibu na ninapata ushauri na watu ambao wenye akili timamu. Wanasema yule ninavyozidi kumjibu nampeleka mjini alikuwa ashasaulika. Mimi naomba iongee ya mwisho aelewe. Bana mzee wa vimota, bana yule mzee wa Mazingaombwe, mzee wa kuwanyoa watu vipara kwa ubandia uongo uongo. Mimi nakujibu leo kupitia Habari Jamii Bongo 24. Bana sikujibu tena, nishakulipua. Ukinichokoza napiga siri zako Pentagoni, alafu dunia itainuka hivi na ushahidi ninao.
kuzungumzia chochote sasa hivi.
Kwanza yule simbisha atajifanya ananizungumzia. Umeelewa? Sasa mimi nakwambia ananipigaga mpaka simu, sawa? Anajifanya mdogo wangu, unanichafua nini mpaka nimemblock. Ngoja nikuonyeshe. Yaani yule mbuli kumlomo blaza. Sasa mimi sina kaka. Unafikiri nakudanganya? Mpaka nimemblock. Mpaka nimemblock. Ananisumbuaga mdogo wangu, sijui nini, mpaka akawa anaita watu wafanye suluhu na mimi. Huyu hapa Manyaunyau si hapa 0712 55 31 69 nimemblock huyu hapa. Si huyu nimemblock.
Ndio
Anasumbua bro, na namba yake nyingine huku pia nimeblock. Anaombaga suluhu na mimi sitaki suluhu kwa sababu gani? Yule sio mtu mzuri, anataka suluhu afu akitoka akikublock anakuja kwenye media. Unaona? Unaona? Nimemnyosha kaniomba samani, yule ni mshamba na mimi ndio kiboko yake. Hii hapa tena nimemblock. Alafu nakuonyesha mimi ndiye mganga ninetafutwa Tanzania nzima. Ngoja nikuonyeshe blaza. Sawa? Yaani hapa naongea na wewe simu zinaingia kimya kimya, sijaweka mlio. Ni message mia ngapi hizi? 434. Zimefutwa leo, zimeingia leo. Hii sio ya ofisi. Hizi ni message mia ngapi? 999 plus. Unanielewa bro? Zimefutwa leo, sio za jana hizi, zimeingia leo. Ukiwa na kitu kizuri utatafutwa tu hata ukiwa chini ya ndaki. Alafu maombi ya binadamu ukiwafanyia uzuri huwa yanajibu. Kwa yule acha hangaike, wivu unamsumbua. Mimi nimenyooka. Alafu mimi ndio kiboko yake. Mimi namzidi, nisikize. Namzidi kuongea, namzidi mali, namzidi zambi, namzidi mpaka vile vibanda vya kwenye maji. Pia na mimi ninavyo vya kwenye maji kama yeye.
Kwa mujibu wa maneno ya Tazi, Dr. Manyaunyau, inabidi kuna siku tuoneshe kwenye kibuyu chako kuna kitu gani, kwa sababu Tazi anathibitisha zaidi kwamba kuna kitu umetuwekea. Nafikiri Watanzania wanapaswa kujua hilo. Naitwa Mr. Mama, endelea kufuatilia Habari Jamii na Bongo 24. Anaitwa Joe Willy huko leo ameshikilia kamera. Till next time.